Assalamu alaikum. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye alasiri hii katukutanisha hapa tukiwa hai na wazima. Sala na salamu zende kwa mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu mwenyekiti wa chama chetu taifa ambaye ndiye mgeni rasmi katika mkutano huu, ndugu makamu mwenyekiti ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, ndugu naibu katibu mkuu, mwenyeji wetu kaimu mwenyekiti wa chama mkoa wa Magharibi B, viongozi wengine wote na wanachama wenzangu, itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu, mimi leo sikupangiwa kuhutubia kwa sababu leo tunafungua awamu ya pili ya mikutano. Kwa hivyo tumetaka mgeni rasmi apate muda wa kutosha, na kabla yake kuna wasemaji wengi hapa. Lakini kama alivyosema, leo ni ufunguzi. Mikutano hii itaendelea kuanzia wiki hii, wiki ijayo, na ngoma inarudi upya pale pale. Sasa huko tutazungumza kwa urefu. Yangu mimi ni machache katika salamu. La kwanza, leo ni siku kubwa sana kihistoria Zanzibar. Bahati mbaya, kwa sababu historia imepinduliwa pinduliwa, ikakorogwa korogwa, ikavurugwa vurugwa, wengi wetu matukio muhimu yanatupita, hatuyajui. Hawayajui wazee, seuze vijana. Lakini muhimu tukipata fursa kama hizi kukumbushana. Leo mnajua ni tarehe 16 Disemba, au sio? Leo ni miaka 60 kamili tangu Zanzibar ilipokubaliwa na kuidhinishwa kuwa mwanachama wa Umoja wa Mataifa. Tarehe kama ya leo mwaka 1963 Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilipokea hoja iliyodhaminiwa na nchi tatu, Uingereza, Ghana na Morocco, kutaka nchi mbili zilizopata uhuru zikubaliwe kuwa wanachama wa Umoja wa Mataifa. Nchi hizo zilikuwa ni Zanzibar na Kenya. Na baadaye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, baada ya kuthibitisha kwa kauli moja hoja ile, likapeleka hoja yake mbele ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, ambapo wanachama wote wa Umoja wa Mataifa wanapiga kura. Hoja ile ikapitishwa kwa 100% kwamba Zanzibar na Kenya tuwe wanachama wa Umoja wa Mataifa. Na nikwambieni kwamba Zanzibar iliitangulia Kenya katika kupitisha hoja. Zanzibar ikawa mwanachama 112 wa Umoja wa Mataifa, Kenya ikawa 113. Sasa nimelisema hili kwa sababu mkutano umesadifia tarehe ile, lakini natumia fursa hii kuwataka wananchi, hasa vijana, tujifunze historia yetu. Tulifanyiwa ghilba kubwa mwaka 64. Tanganyika ikapeleka hati ikiwa na muhuri wa Tanganyika peke yake kutaka kukifuta kiti cha Zanzibar katika Umoja wa Mataifa.
Mapambano yetu katika jumla yake, tunaposema mamlaka kamili, ni kurejesha kiti chetu katika Umoja wa Mataifa na nafasi yetu katika jumuiya ya kimataifa. Wazanzibari tuko pamoja katika hilo? Mnaliunga mkono hilo? Asanteni. Hilo lilikuwa la kwanza. La pili katika salamu ni kuja kuthibitisha tu, tuliachana kitambo kidogo tangu tulipofunga mkutano wa mwisho wa awamu ya mwanzo kule Bumbwini, lakini ninachoshukuru na nimetaka kutumia fursa ya leo kulisema hili na kukumbushana tena kwamba pamoja na kelele zote za bwana mdogo, maneno yote tuliyoyasema yamethibitika na zaidi ya pale. Tulikuambieni kwamba nchi hii si maskini ifike pahala wewe mwananchi wa Zanzibar ushindwe hata kupata milo yako mitatu. Watu wananiambia sio mitatu, hata mmoja wengine hatuudiriki. Au uongo kina mama? Kina baba mnaohangaika na kazi, uongo kweli? Tunafikaje pahala nchi ambayo Mwenyezi Mungu kaipa kila baraka, watu wanalala na njaa? Tumefika hapo kwa sababu ya watawala waovu wa binafsi wanaojali matumbo yao na jamaa zao, wasiowajali wananchi wa Zanzibar. Tumesema na leo kama sema napita pita tu, tutapata mkutano kuanzia wiki ijayo, tutazungumza kwa kina. Lakini tulikwambieni kuhusu bandari, yamethibitika hakuthibitika? Mmemuona mwekezaji wa Mpendae? Mmewaona wawekezaji wa Ufaransa pale? Pamewekezwa nini? Wanatuambia wenyewe hata kalamu na karatasi wanatumia walioikuta shirika la bandari. Hawakuleta hata kalamu yao na karatasi yao. Lakini kikubwa, haya mambo mnayoyaona, bei za bidhaa kupanda, ni kwa sababu jambo pekee walilofanya walipofika tu wamepandisha gharama zote za uendeshaji. Na gharama hizi zinakwenda kwa walioitwa wawekezaji, mwekezaji wa Mpendae. Kuna viwango vimeongezwa, kuna ambavyo kulikuwa hakuna tozo zimeanzishwa tozo mpya. Matokeo yake nini? Mfanyabiashara watagoma, lakini mwisho anatoa mzigo, gharama ile anakwenda kuishusha kwa anayemuuzia bidhaa yake. Ndiyo hii njaa iliyokithiri katika nchi yetu. Ajira badala ya kuzalishwa zimepotea. Nimesema tutakuja kuyazungumza kwa kirefu. Lakini jingine tulikwambieni kuhusu barabara, tukakutajieni ya viwango. Leo nitakusema moja tu, siingii undani, kwamba zile gharama ambazo walizitaja tukakwambieni wameziongeza, wameziongeza tena na tena. Hakuna bajeti inayotambulika. Kila wakiamua kwamba pakula hapajatosha, ongeza gharama, pesa ya mlipa kodi wa Zanzibar. Tulikwambieni kuhusu uwanja wa Amani na tukakulinganishieni kwamba ukilinganisha matengenezo ya uwanja wa Mkapa Dar es Salaam ambao uwezo wake ni mkubwa zaidi, tukaambiwa matengenezo yake kufikia viwango vya FIFA, serikali ya muungano ilitangaza itagharimu bilioni 31. Uwanja ambao mkubwa sana unachukua watu 60,000. Huu wetu sisi hapa wa watu 12,000 tumeambiwa unaongezwa mpaka utafika 15,000, tukaambiwa gharama yake ni bilioni 52.
Lakini kwa taarifa yenu zishazidi 52. Maelezo ya kina kwenye mkutano unaofuata, asijakakaa mtu ndani, tuambie jinsi wanavyotafuna fedha hao. Tulikwambieni kuhusu bandarini pale, kumeambiwa kwamba kumewekwa ati mtandao wa bandari e-port. Nikakulinganishieni kwenye mkutano wa Chumbuni kama mnakumbuka kwamba bandari kubwa kama Dar es Salaam paliambiwa mtandao kama huo umewekwa kwa gharama ya dola 425,000, na Mama Samia akapiga kelele kwamba wizi umezidi hapa. Lakini kibandari kidogo cha Zanzibar tumeambiwa milioni 6 dola, kule 425,000, na Rais Samia anasema pamefanyika ubadhirifu. Hapa kijibandari hichi ati milioni 6 dola. Kwa hivyo ndugu zangu, yote tuliyosema yamethibitika. Wala wasifikiri wamezifunja hoja zetu kwa kumtoa kafara na hati kuwa meneja mwendeshaji wa shirika la bandari. Tunajua nani wanaokula wanaofaidika, tutaendelea kuwasema mpaka tuwang'oe madarakani 2025 tukijaliwa. Sasa la kuagia langu mimi moja. Kasema hapa Hamadi. Kasema Hamadi kuhusu uandikishaji. Mimi ninachokuombeni, yanayofanyika tunayajua, tunaweka rekodi zake, tunayafanyia kazi. Tunachokuombeni nyinyi, kila ambaye hajakuwemo katika daftari na ametimiza vigezo ende akaandikishwe. Uchaguzi wa 2025 nakwambieni mimi, watakayemtoa bwana mdogo si sisi peke yetu, na CCM wenzake waliomchoka. Kama kuna jambo mimi binafsi na wenzangu tunashukuru katika balaa huja neema, basi balaa la kuja bwana mdogo kawaunganisha CCM na ACT Wazalendo, wote hawamtaki. Kazi moja, tunafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha anaondoka 2025. Waliomleta watamchukua wenyewe, tuweke Mzanzibari mzalendo atukwamue Zanzibar, yende kule alikokutaka marehemu Maalim Seif kwenye Singapore ya Afrika. Mko tayari Wazanzibari? Tutakwenda kuandikisha, tutafanya kazi pamoja kumwondoa mlafi huyu. Asanteni sana. Naomba bila kupoteza muda nimkaribishe naibu katibu mkuu Mheshimiwa Nasor Mazrui ili naye asalimie na amkaribishe makamu mwenyekiti. Karibu Mheshimiwa Mazrui.